Urusi imefanya mashambulizi ya drone na makombora takriban 350 yaliyoilenga Ukraine usiku wa kuamkia hii leo. Ukraine imesema hayo ni mashambulizi makubwa zaidi tangu Urusi ilipoivamia miaka 3 iliyopita. Zaidi ya watu 20 wamejeruhiwa kwenye mashambulizi hayo yaliyolenga mji mkuu wa Kyiv, ambayo pia yamesababisha uharibifu wa mali na majengo, ikiwemo jengo ulipo ubalozi wa Poland. Kulingana na taarifa ya mamlaka za Ukraine, drone nyingi kati ya zilizorushwa ni aina ya Shahed na jumla ya makombora 11 yalirushwa na Urusi. Wakati huo huo, mashirika ya intelijensia ya Uholanzi pamoja na Ujerumani yamebainisha kuwa yamekusanya ushahidi unaoonyesha kuwa Urusi kwa kiasi kikubwa imeongeza matumizi ya silaha za kemikali zilizopigwa marufuku katika vita vyake na Ukraine. Kutokana na hilo, waziri wa ulinzi wa Uholanzi Ruben Brekelmans ametoa wito wa kuiwekea Moscow vikwazo vikali zaidi. Mkuu wa jeshi kwenye mji wa Kyiv, Timur Tkachenko, ameandika kupitia chaneli ya Telegram kwamba maeneo kadhaa ya wilaya ya Solomianski yamewaka moto kutokana na mashambulizi hayo. Tkachenko amesema kuna uwezekano wa watu kuuawa na kujeruhiwa kwa sababu sehemu zinazowaka moto ni makazi ya raia, ingawa hakutoa taarifa rasmi juu ya watu waliouawa kutokana na mashambulizi ya Urusi. Madhara ya drone hizo pia yameripotiwa kwenye maeneo mengine manne ya mji mkuu wa Kyiv. Jeshi la anga la Ukraine limesema Urusi imerusha pia kombora moja la mwendo kasi. Mapema gavana wa mkoa wa Donetsk aliripoti kwamba watu watano waliuawa na wengine 12 kujeruhiwa kutokana na mashambulizi ya Urusi katika mkoa wake. Urusi imeushambulia mji mkuu wa Ukraine wa Kyiv kwa ndege zisizo na rubani na makombora ya ballistic usiku kucha, ikiwa yamepita masaa machache tangu Ukraine itangaze kuwa imemuua naibu kamanda wa jeshi la wanamaji wa Urusi, Meja Jenerali Mikhail Gudkov, ambaye aliripotiwa kuuawa katika mapigano yanayoendelea kwenye mpaka wa mkoa wa Kursk unaopakana na Ukraine. Shambulio hilo kubwa katika mji wa Kyiv lilianza kukiwa saa 8 mchana na kudumu hadi karibu saa 11 ya alfajiri. Wakati wa usiku, mara kadhaa mashambulizi ya Shahed yalipishana na kuwasili kwa makombora ya ballistic. Baada ya saa 5, shambulio kwenye mji mkuu lilianza tena na tahadhari ya uvamizi wa anga ilitolewa tena. Kulingana na mamlaka ya jiji la Kyiv, kuna uharibifu na majeruhi karibu na wilaya zote za Kyiv. Moto unaendelea kuwaka na waokoaji wanafanya kazi. Kufikia saa 12 asubuhi ya leo, watu 19 waliripotiwa kujeruhiwa. Ukraine imekuwa ikisaidiwa na mataifa ya Magharibi kukabiliana na uvamizi wa Urusi kwa zaidi ya miaka 3 sasa, lakini mara zote imekuwa ikilalamika kuwa Urusi inashambulia maeneo ya makazi ya watu kinyume cha sheria za kimataifa kuhusu vita. Endelea kuifuatilia BMTV Tanzania.